Unakuwa unaona code number ambayo ipo kwenye kioo chako hapo. Na jambo kubwa zaidi kwenye ligi yetu huku zawadi zinatoka za kutosha, ambapo bingwa wa kila mwezi anapata kiasi cha shilingi 450,000 na kingamuzi kutoka DStv. Mshindi wa pili anapata kiasi cha shilingi 100,000 na mshindi wa tatu anapata shilingi 50,000. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo unatakiwa kulifanya ni wewe kupanga kikosi chako zaidi na zaidi na zaidi ili uweze kujitengenezea mazingira hayo ya wewe kuwa bingwa, kwa sababu kadri unavyopanga kikosi chako vizuri ndivyo ambavyo unakuwa upo kwenye mazingira ya kukusanya alama nyingi zaidi. Na kwa kukujuza tu ya kwamba mpaka hivi sasa kwa upande wa fantasy kwa ujumla duniani kuna wachezaji ambao wameendelea kufanya vizuri zaidi na wachezaji wa nne ambao wamekuwa bora mpaka tumefika kwenye raundi ya 15. Tunaye Mohamed Salah wa Liverpool ambaye amekusanya jumla ya alama 114 akiwa amemzidi Erling Haaland, wakati Haaland yeye ana jumla ya alama 112, na kwa upande wa Ole Watkins ana jumla ya alama 97 na Heung-min Son wa Spurs ana jumla ya alama 96. Hivyo wachezaji hao ni wachezaji ambao wamekuwa wanatoa sana points, maana yake ni wachezaji ambao unapaswa kuwa nao kwenye kikosi chako ili waweze kupa alama nyingi zaidi. Kwa unavyopanga kikosi chako kuelekea weekend hii, hawa tunasema ni wachezaji you must have. Yaani ruka ruka, Haaland, Salah, Sonny, Watkins wasikosekane mmoja wapo.
Yeah. Angalau. Yes, na ni wachezaji ambao naamini hata mwanzo wa msimu sio wachezaji ambao unaweza ukakosa kuwanunua kuanzia mwanzoni.
Kuwanunua ya.
Kwa hiyo kuna namna labda unaweza kaa kuna mechi mbili tatu hakwenda vizuri ukaamua kumweka nje kidogo. Sasa ni wakati ambao wa kurudi kabla ya mechi za wiki husika, unabadilisha kikosi chako, unaweka vizuri.
Na kuwapanga.
Kama ni mtu wa kumpa ukapteni, unamkabidhi kitambaa, kama ni kumtriple captain unampa. Kuna mbinu mbalimbali nzuri kwenye fantasy ambazo ukiwa ni mfuatiliaji mzuri na unasikiliza kila siku Kipenga Extra na Kipenga, unaweza ukazijua.
Bali fantasy.
Kuna triple captain hizo, namna ambavyo kuna bench boost, yeah, yes.
Kuna triple captain, yes, kuna bench boost, kuna wild card, kuna free hit. Zote hizo unaweza kuzicheza cheap hizo.
Yeah, unaweza ukazicheza na zikakuongezea alama, na mwisho wa siku tunalenga pale kwenye maokoto pale kwa ile 450 ile haiji kirahisi, yani haiji kirahisi pia.
Nalenga pale kwenye maokoto. Ile ndio target. Yaje kirahisi.
Kuna 450, kuna 100 afu kuna 50 yenyewe.
Kuna 50.
Kwa hiyo na zawadi zingine mbalimbali. Kwa hiyo lakini pia inachangamsha ubongo na kukufanya upende zaidi mpira, kwa sababu ukipanga mchezaji wa Aston Villa maana utahakikisha hiyo weekend unashuhudia anaendaje, yani mchezaji wako.
Uwe active. Unafuatilia.
Maanake kama una wachezaji sita kwenye kikosi chako wa timu sita tofauti, maanake weekend hiyo wewe utakuwa active kuangalia nani kakulipa, huyu kafanya nini leo, amekutendea haki, lakini pia na kuangalia wengineo sasa wanaofanya vizuri kwenye hiyo timu, ili wiki ijayo kama kuna namna umebakisha mpunga kwenye akaunti yako uweze kusajili ama kuboresha kikosi chako zaidi, au pia kubadilisha mpangilio.
Kusajili zaidi.
Kuna wachezaji wanabadilishiwa nafasi, wewe ulikuwa umezoea kumweka kama beki, unaweza ukaona nafasi ya kumpandisha juu kwa sababu ya nafasi ambayo amebadilishiwa pengine kimajukumu, ili mwisho wa siku aweze kukulipa vizuri kwenye kikosi chako.
Ndio kulipa zaidi chako. Yes, kwa hiyo panga kikosi chako hivi sasa ili uweze kushinda hayo maokoto. Bana, hapa tulipaswa kuanza na Azam FC na jambo lao, lakini wenye timu yao hawajafika.
Ndio.
Wasije wakafika kutana na shughuli nyingine.
Wana 5-5 na hawafiki.
Wana 5-5 na hawafiki. Kwa hiyo sisi bwana, cha kufanya hapa tuanze na Yanga ambao wamefika.
Ambao wamefika.
Alafu Azam tutakuja kufanya nao jambo lao.
Yeah.
Na hapa bwana tupo na mashabiki wa Young Africans tunao hapa.
Wako safari gani? Hebu tuachie nafasi bana. Hebu njoni mji nafasi bana, mtueleze huko Ghana kukoje.
Inabidi wakae waje wazungumze, watueleze huko Ghana kukoje na wao pia wamejipangaje kwa ajili ya mchezo wao ambao utapigwa hii leo majira ya saa 1 usiku. Na hawa ni wadau wa Young Africans, wote wamekula jezi. Na siku hizi tunaambiwa mkiwa mmevaa jezi tuwaulize nyinyi wanachama.
Bwana
Mike, iangalie mike, iangalie mike. Hiyo hivyo hivyo. Hii mbele hapa. Inyanyue kwa juu. Afu ngani kwani wewe mgeni humu?
sio mgeni, sio mgeni ndugu yangu.
Hapo unasikika. Ipandishe kwa juu tu hivi. Hapo unachambua.
Tuendelee.
Ndio nilikuwa kadi mnazo?
Sisi tupo kwenye process za kwenye hatua za mwisho za kufikia kwenye kadi na wanachama kwa ujumla kwenye tawi letu la Mwenge. Tupo vizuri, tupo ngangari.
Tawi la Mwenge. Mpo wengi vile idadi ilikuwa haijatimia?
Idadi ishatimia, tupo hatua za mwisho.
Mpo hatua za mwisho.
Na nadhani tuko hatua za kiongozi ataelezea ukubwa wa kiupana zaidi.
Kumbe upo na kiongozi.
Kiongozi wetu wa tawi la Mwenge niko naye, au ni mwenyekiti wa tawi letu.
Ni mwenyekiti, katibu, nani? Mwenyekiti anaitwa?
Huyo atajitambulisha mwenyewe. Sisi kumtambulisha, atajitambulisha mwenyewe.
Ajitambulisha mwenyewe. Okay. Karibu kiongozi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kelvin Mlai.
Kevin Mlai.
Naam.
Ni
Na kwa hapa Mwenge ni mwenyekiti wa kundi la Mwenge la wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, na ambao tuna muunganiko wetu unatokana na mashabiki wanaoisupport Yanga katika soko la Mwenge.
Mwenyekiti Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga. Okay.
Naam.
Katika soko la Mwenge.
Naam.
Kama wana Mwenge saizi stori zenu zikoje kwenda kwenye mchezo wa hii leo, vibe kutoka pale?
Kiuhalisia mashabiki wa Yanga African upande wa soko la Mwenge, kila mtu ana hamasa kutokana na malengo ya klabu na performance ambayo tulionyesha msimu uliopita, na hata sasa hivi tunahitaji sasa mafanikio yawepo katika hatua ya makundi walau tuweze kuvuka.
Yeah.
Kwa huu mchezo wa away ni kama tuna uhitaji kwa asilimia kubwa, kwa sababu endapo tunaushinda huo mchezo na bado tuna michezo ya nyumbani, nadhani nafasi bado ipo kubwa ya kuweza kuvuka. Naam.
Kwa hiyo imani yenu kwamba nafasi ya kuvuka bado ni kubwa
Nafasi bado ipo, huyu ni Mwafrika mwenzetu, tunaweza tukakabiliana naye.
zetu. Kumbe wale wengine kiboko kabisa. Wale wa kaskazini.
Hapana, sio kiboko.
Wale Waarabu tunaita. Ukishasikia unaenda kwa Waarabu, ujue huko hamna shughuli ndogo.
Ni kweli, lakini mpambano wa leo nadhani maandalizi, hata naamini kuna mabadiliko yanaweza kafanyika kusudi timu iwe na balance, haswa ikiwa away. Maana tumeona michezo ya away si michezo ya kuattack, lazima uhakikishe pia defending yako ni nzuri pia.
Okay, Kevin, wewe unasema unazungumza eneo la mabadiliko yafanyike kwa sababu mpo ugenini.
Naam.
Kitu gani ambacho mlikikosea mwanzo uliona kwenye michezo iliyopita na naamini kwamba leo mabadiliko hayo yanapaswa kufanyika?
Naamini tumecheza mchezo wa away mmoja mpaka sasa.
Na Belouizdad.
Na moja ambayo ya mapungufu tuliyoyaona ni haswa shape ya ulinzi inavyowekwa Young African, haswa kwenye mchezo ya away ya kwa CAF Champions League nilichokiona.
Yeah.
Timu zote zinapokuwa away lazima wataweka viungo wawili au watatu. Lakini sisi mchezo wetu wa kwanza, moja ya mapungufu tuliyoyafanya, tulijitahidi sana kuweka kiungo mchezeshaji.
Endelea, ongea.
Moja ya kitu ambacho tulikifanya na hakikuwa sawa,
Yeah.
tuliataki zaidi kiasi kwamba eneo la uwanja katikati alijikuta anabaki Aucho peke yake. Na nadhani kama kuna timu kwa zilizofuzu hazitoweza kuona mashimo kama hayo au kutoa defenders wote wa pembeni na shape ya ulinzi kana na watu watatu tu nyuma.
Yeah.
Ndio maana mipira mingi walikuwa wakija mbele pale wanakutana na watu watatu tu.
Nakutana watu watatu.
Sasa kwa away na watu wanacheza kimahesabu sana, sidhani kama leo tutafanya kitu kama hicho tena.
Unadhani ugeni kwenye michezo hii miwili ya mwanzo imeonyesha kwamba nyinyi ni wageni kabisa kwenye kucheza haya mashindano? Kwa hicho ambacho nakizungumza.
Hilo lilionekana haswa mchezo wetu wa away. Yaani tulicheza kana kwamba labda kuna mechi 7 mbele, wakati makundi yanahitaji mechi 6 ndipo point ukusanye uweze kwenda hatua nyingine. Tuliataki ni away, timu yote inaondoka, wanabaki watu watatu. Sasa tayari hapo unajiweka kwenye hatarishi kubwa. Sawa, una attack, unashambulia zaidi, lakini je, unajilindaje? Na hilo ndilo tulilotugharimu zaidi, hasa mchezo wetu wa away wa kwanza.
Kwa ulivyomwona kocha Gamondi, unaamini anaweza kafanya mabadiliko?
Kwa leo naamini lazima viungo watawekwa watu watatu at least. Hatakuwa tena mtu mmoja, kwa sababu kama ulikuwa unaona Pacome na
Na Aucho au na hao wenzio wawili wa juu Aziz Ki na Max Nzengeli.
shape yao ilikuwa juu sana, sio chini. Walau mechi ya Al Ahly tulikuwa tunaona recovery yao, tracing back yao wanarudi, lakini hili ilikuwa ni kama wako juu.
Wanarudi juu.
Sasa kuamini mipira mirefu saa nyingine ni bora participation ya timu nzima.
Timu nzima icheze kwa pamoja, kwa maana kwamba wao wanakaba kwa pamoja.
Yes, yani tracking back yetu ilikuwa ni ndogo sana kiasi kwamba
Ndogo sana. Bana huyu ni Kevin Mlai, yeye akiwa anazungumza maeneo ambayo anaamini yaliwagharimu, lakini maeneo ambayo pia anatamani kuona mabadiliko yakifanyika ili waweze kupata kile ambacho ni bora. Ng'andu, mwanzo mlikuwa mnatamba sana na ikaonekana kama mnaukosea adabu mchezo wa mpira wa miguu. Wewe umekuwa mtu wa kutamba sana. Hii ya leo nyepesi.
Leo Yanga Afrika ndo anaanza kuanza michuano yake ya klabu bingwa barani Afrika rasmi leo.
Kumekucha.
Leo Medeama watatueleza kwa nini Yanga Afrika tumecheza mechi mbili tumepata pointi moja. Na pointi moja yenyewe tumepata na timu kubwa barani Afrika, kigogo wa Afrika, National Al Ahly. Kwanza lile goli tuliofunga sisi kwenye mechi dhidi ya Al Ahly ni goli bora la wiki la CAF. Kwa hiyo leo Medeama ataenda kumueleza Pacome Zouzoua. Ujue sisi rangi nyeusi tunajuana viwango vyetu. Sisi atukiacha wale Waarabu. Kwa hiyo sasa Medeama sisi ni type yetu. Na kama jana tumemsikiza kocha wao anasema na tuheshimu sisi Yanga Afrika, Kwa uwezo wetu kwenye michuano ya kimataifa. Yeye ataenda atatuheshimu sana. Kwa sasa Yanga leo tunaenda kuonesha ukubwa wetu leo dhidi ya Medeama. Nakumbuka mwaka 2016 kipindi tulipo na kocha Hans van der Pluijm, tulipangana kundi moja michuano ya shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Yes. Sasa mwe Yanga tunakuja kivingine. Namuona Khalid Aucho leo anakuchukua utawala wake. Djigui Diarra na imani naye 100%. Pacome Zouzoua, Aziz Ki tumemsema sana, mmemnanga sana wachambuzi, ila leo naenda kuonesha ukubwa wake.
Nani kamnanga Aziz Ki?
Aziz Ki amenangwa sana.
Sio nyinyi wenyewe ndo mlimwombea sabu.
Oh, hapana. Sisi Aziz Ki tunamuombea, tunaomba akiwa na afya njema.
Ng'andu.
Naam.
Waliokuwa uwanjani wanaojua wanasema Aziz Ki kama za dakika zote 90 kina nani? Wachambuzi wale. Si nyinyi na jezi zenu, kwa nini Aziz Ki kamaliza mechi?
Unajua Kasuga anakosea kitu kimoja.
Eh?
Kasuga,
Mmefanya sabu mkiwa jukwani. Eh?
elewa kitu kimoja kwenye mpira, mwalimu kama hata Lionel Messi anapuga, kuna siku anakuwa yuko fit uwanja, hayuko sawa uwanjani, lakini mwalimu anasema huyu muda atalipa matokeo. Kwa hiyo wana Yanga tusipende kumlaumu Aziz Ki. Hata pia anakuja kwenye nchi yetu watu walikuwa wanambeza sana, wanambeza sana. Kadri siku azidi kwenda, azidi kuamua mechi kubwa. Hata leo tumpe matumaini makubwa Aziz Ki, ndo mwenye timu sasa hivi anaibeba. Kwa hiyo
Na Ng'andu wakati tunazungumza hivyo, sijui Medeama watawaeleza na vitu kama hivyo. Mechi mbili mliaminisha watu vitu vikubwa, mkapata alama moja. Yaani sasa leo hii ndo mimi mdau ambaye ulinitambia mwanzo, unarudi tena kwangu. Nini ambacho kinakuaminisha kwamba leo piga ua garagaza mnashinda? Yaani uniambie tena ili nirudi tena niamini.
Ibla kitu kimoja ndugu yangu. Unajua unapozungumzia Belouizdad, yule jamaa kwenye miaka hii 5 karibuni, yeye kucheza robo finali kwake kawaida ndugu yangu. Yule sio ametuzidi hata kwenye viwango vile. Kama sijui unaona yule,
Kwa yale maneno mlikuwa mnatoa nini?
si unajua kaka mpira, lakini ndio hivyo, mpira unatakiwa uheshimike. Si Belouizdad katuzidi miaka hii mitatu minne, kila hatua ya robo finali kwake kawaida.
Sasa hapo na mimi nikisema kwamba leo unanipanga tena.
Leo sikupangi. Medeama leo naruka naye vizuri tu. Medeama leo atanieleza.
Sio kama leo napangwa tena.
Leo sikupangi ndugu yangu. Leo Medeama atatueleza vizuri. Medeama ni tape yetu, tunaiweza kabisa. Medeama ana tofauti na Marumo Gallants, ana tofauti na Rivers United.
Huyo Belouizdad alikubonda wewe kabondwa pale.
Sawa, Kabondo akiwa pale. Mimi kushinda ugenini nimezoea. Kwa hiyo leo nataka kuonesha umma wa Afrika kwamba Yanga is back Champions League leo.
Bwana, Young Africans is back kwa mujibu wa Ng'andu, shabiki wa Young Africans. Tunapata break fupi hapa, tutakuja kuendelea kuzungumza namna ambavyo Young Africans wanaliendea jambo lao. Kumbuka tupo kwenye ngenga za kitaa bado tukiwa tunapiga story hapa kwenye show ya mashabiki Kipenga Extra. Huu ni mchezo wa Young Africans ambao unapigwa leo hii saa 1 usiku na game ipo kule Kumasi nchini Ghana, ambapo Yanga wanacheza mchezo wao wa tatu wa hatua ya makundi. Tutarejea, usitoke, baki nasi.
99.0 East Africa Radio, Kampala.
TG Furahi Day kwenye Chemba. Ni sikukuu gani ndani ya mwaka naipenda na ni kwa nini? Share na sisi na sisi tutashare na wewe kwenye hii holiday season. Usikose 5SELEKT saa 11 mpaka 12 jioni. Baby.
East Africa Radio. Musoma.
Tatizo likitokea ni lazima kutatua. Tumia ubongo, tumia ubongo. Tumia ubongo. Bongo Kids.
93.7
East Africa Radio.
Yo, Arusha, together.
Wiki hii kwenye Planet Bongo.
Eti wananiita papito, baada ya kupita mengi mapito, nilikuwaga na ma idea ya ma business nikara capital, yote mapito mimi ni treasure.
Hii ni wiki ya tano ya mzabuni wa Planet Bongo. Mimi naitwa Sharpshooter, majina halisi naitwa Abdallah Zuberi.
Tulizungumzaga kuhusiana na ngoma yako ile ambayo ilibidi akae Aslay, afu ukamweka yule nani yule kijana yule. Ukamweka nani mgeni? Ni mgeni. Yes. Ukasema kwamba Aslay alikataa kukaa kwenye collab, watoto wa jeuri wanavimba.
Ni kweli ana adabu.
Samia unamwambia wapi bwana?
Planet Bongo kila Jumamosi saa 3 usiku hapa East Africa TV pekee.
Kitaa tunaendelea kuzungumza hapa, tulikuwa tuna jambo la Young Africans tunalo mezani na umewasikia mashabiki wake hapa wadau wakiwa wanazungumza kile ambacho wao wanaamini kinaweza kwenda kutokea katika mchezo wa hii leo ukiwa ni mchezo wao wa tatu, na umemsikia hapa Kevin Mlai ambaye ni mwenyekiti kutoka kundi la Yanga kutoka Mwenge hapo sokoni, lakini pia vile vile Ng'andu mpata nafasi ya kumsikia, lakini pia yupo George Simon hapa ndani, naye pia ni shabiki wa Young Africans. Wakati tukiwa tunapiga hizi story za Young Africans, tumegusa malalamiko yaliyotokea kwenye michezo iliyopita, lakini kuna story ambayo pia tuliipiga sana kwenye upana wa kikosi, mwalimu kwa nini afanyi asabu. Kevin amegusa, anatamani kuona mabadiliko hasa namna ambavyo timu labda inacheza, inavokaba, na inawezekana pia hayo yakasababisha mabadiliko ya kikosi. Labda George, kwako wewe kama shabiki wa Yanga, leo ungependa kuona kikosi gani ambacho naamini kitakuwa bora? Yaani leo kiambia mpanga kosi lako la kucheza dhidi ya Medeama kutokana na mapungufu ambayo mliyazungumza, mliyaona, na kikosi ambacho naamini leo kinaweza kawapa matokeo.
Unajua kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kinaonekana kama sio kile kikosi tulichokuwa tunakiongelea kipana alivyokuwa Nabi. Unamuona Faridi Musa. Faridi Musa mimi sijamuona akicheza toka huko chaji. Yaani kuna muda kama aliwekwa,
Kuna time alikuwa na injury afu kuna baadaye akapona,
umeona hajachezeshwa.
Hajachezeshwa.
Nabi alikuwa anamchezesha hadi Nkane.
Dennis Nkane, yes. Na Nkane naye pia hajasafiri.
Naam. Hajasafi. Umeona sasa? Kwa hiyo kikosi chetu kulingana na mfumo wa huu kocha, kikosi kimeonekana kama yani sio kipana tena. Ndio maana hata ile game ya Al Ahly uliona sababu zilizokuwa zinafanyika, zifanyika sababu chache sana, ila kule ndani kuna wachezaji ambao walikuwa hawana ile, wameshapoteza nguvu kabisa.
Kwa sababu hawachezi.
Lakini ukuona kocha akifanya sababu ambazo zimeleta tija.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa hiyo sababu maana yake kikosi cha leo kinajulikana.
Kinajulikana. Kinajulikana, kiko wazi. Sidhani kama kuna Lomalisa kule hayupo. Hata kwa Kibabage.
Nixon inajulikana.
Naam. Hata kwa Kibabage atakaa nani sasa?
Kwa hiyo ndo mabadiliko pekee ambayo natarajia kwenye kikosi cha leo.
Labda kwenye namba 9 sijajua atamtumia nani, kwa sababu kiufupi Yanga namba 9 yule mwenyewe hatuna. Ambaye anaweka magoli bado hatuna.
Inaweza kawa surprise ya Fizz Konkoni leo.
Tutegemee.
Ungetamani kuona akijaribiwa.
Ashajaribiwa sana. Nadhani aingie sabu.
Hii sio mechi ya kujaribu Ibra ndugu yangu. Hii mechi ya matokeo.
Mmeshasema mna tatizo kwenye namba 9 na mna mtu ambaye inawezekana hajacheza mara nyingi, labda ni game za imani hizi.
Hii mechi sio ya kujaribu. Leo ataanza Musonda leo.
Nisema, lakini unajua unakumbuka hata Festo.
Okay. Labda tuzungumze. Wewe unatamani kuona timu ipi?
Kuona timu ipi?
Yaani wewe unatamani kikosi chenu leo kiweje? Matamanio yako. Hata kama mwalimu akiwa tofauti, ile timu ambayo unaamini ikipangwa hii itashinda. Tupime hapa jukwani tuone.
Tuseme nanili ile game ya away dhidi ya nanili Bozedari nani ya kuwepo. Nani mlinda mlango wetu huyo hapa?
Of course Djigui Diarra kuwepo.
Diarra kuwepo. Kwa hiyo yule pale atakuwepo na imani naye sana.
Alianza metachi.
Hapa mbele pana nitamweka Baka, nitamweka na Job. Mwenyewe tutansubiri nje kwanza.
Mwenyeto bench.
Kulia huku nitamweka Yao, kushoto kule nitamweka Kibabage.
Babani.
Khalid Aucho kama kawaida. Pacome, Aziz Ki, Nzengeli. Pale nitaanza na Mzize.
Utaanza na Mzize.
Ndio.
Naye kaishi mule mule kwa Gamondi. Hilo timu lina mabadiliko sana. Timu limekaa vile vile, haina sana mabadiliko. Kuna eneo ambalo kwenye michezo hii kadhaa imekuwa inaguswa eneo la Khalid Aucho, anaonekana kama anafanya kazi kubwa, lakini mzigo bado unakuwa mkubwa kwake kwenye eneo la kiungo. Kevin, kusikia unaongeongea masuala ya kiufundi, amekuwa anatajwa Mudathiri, unadhani game ya leo itamfaa? Mike juu ili iweze kusikika, ivute tu juu. Sawa.
Kiuhalisia michezo kama hii huwezi Tuanzie eneo la mabeki kabisa au katikati tungependa zaidi. Kiuhalisia mechi kama ya leo kwa ninachokiona na demand yetu haswa kwa upande wa matokeo, nadhani upande wa backline tuseme tungeanza na Baka, angeanza upande wa namba hapana, upande wa Lomalisa.
Upande wa Lomalisa kushoto, Abezdi kushoto.
Bora angeanza hapo Baka.
Yaani kwa maana wacheze na mabeki watatu au wacheze kushoto.
Hapana, wataanza na mabeki wa nne, lakini yao watakuwa wanapanda zaidi. Kwa atabaki tena watatu vile vile.
Kwa hiyo timu ikiwa inatoka shape nyuma wanakuwa watatu.
Yes, atabaki Mwamnyeto, atabaki Baka na Job.
Baka na Job.
Lomalisa awe anaondoka at least hivyo, lakini sio wote wawili tena wao wanatoka. Lakini hivyo hivyo katikati Mudathir na Aucho inabidi at least watu wawili wawepo pale eneo la katikati ambalo tutajilinda katika shape nzuri zaidi. Lakini tukiweka ule wa Nzengeli yuko juu sana, Pacome yuko juu, Aziz Ki yuko juu, Msonda yuko juu, ni kazi ngumu sana.
Yupo juu. Baki Aucho peke yake.
Hamna timu ambayo ni chache sana utaweza kupata matokeo mazuri. Ni chache sana. Kwa perception kubwa utajikuta umepoteza tu.
Ushindi wa leo kwako unaweza ukategemea baada ya kuiona lineup?
Yes, kuna aina ya wachezaji wa kukosekana leo, siamini kama tutakuwa tuna chance tena ya kupata matokeo. Haswa mchezo wa away. Sababu lazima ushambulie kwa umakini na lazima kuna mabadiliko hata pale mbele. Mimi natamani sana yatokee. Kwa mfano leo mimi sihitaji Pacome tena akae pembeni. Aziz Ki aende pembeni, Pacome acheze katikati kama namba 10. Hasa upande wa uchezeshaji. Pacome anashuka deep, anaufuata mpira ulipo. Hasubiri mpira. Lakini Aziz Ki bado anacheza ule mpira wa kuusubiri. Anakaa juu zaidi, anausubiri. Sasa kwenye mechi kama hii ambayo tunahitaji zaidi matokeo, tunahitaji umiliki wa mpira, lazima kuna mabadiliko pia mwalimu hakikisha ameyafanya.
Kevin, unaonekana unaongea kwa hisia sana. Ni kwa kiwango gani umeishi nje ya matarajio yako kwenye haya mashindano?
Kiuhalisia matarajio yangu na matamanio yangu ilikuwa ni kuingia makundi ambayo alikuwa anatupa tabu, tunakosa pa kupita. Lakini hilo tukaona kabisa uwezekano huo upo na tukafanikiwa bila wakati mgumu wowote.
Mkalifanikiwa.
Lakini matarajio yangu ya makundi naona yameenda kuwa tofauti sana, haswa mchezo wangu wa kwanza.
Dhidi ya Belouizdad.
Yes, kutegemea kuruhusu goli nyingi, lakini aina nilivyokuwa ninacheza mpira ule na mechi ile niliona ni dhahiri lazima tutapoteza na tutafungwa goli nyingi.
Unadhani furaha iliwapitiliza namna ambavyo mlikuwa mnaizungumza haya mashindano? Inawezekana mlijiwekea vitu vikubwa na mmekutana na challenge ambayo hamkuitegemea. Yaani inawezekana wewe mwenyewe saizi una hisia kali na matokeo kwa sababu moyo wako uliuandaa tofauti na hiki ambacho unakipata.
Tuliamini kwa aina ya mwalimu tuliompata, maana tulifanya mabadiliko ya mwalimu pia. Kwa hiyo matarajio na experience na mafanikio ya mwalimu yalituaminisha, na hata kikosi tulichonacho ndio chanzo cha imani yetu. Sio tu ushabiki ambao unaona timu ni dhaifu, hapana. Timu imejengeka, lakini nadhani mechi ya kwanza mapungufu makubwa, intensity yetu ilipotea tokana nadhani na mipangilio ya mwalimu. Lakini mechi ya pili kidogo hii ya nyumbani ilikuwa ambayo mwalimu alitakiwa kuyafanya, maana walimu wachezaji wote walikuwa washachoka.
Kwa hiyo
Unaona kabisa Nzengeli hana anachokiperform kwa sasa, Aucho ameshazidiwa.
okay, wewe kama shabiki wa Yanga, kwa tathmini, kwa mimi ninavyokusikiliza na acho ulichokiongea hiki saizi. Kwa hiyo kuna engo ambayo yoyote unataka kuniambia matarajio yake yamekuwa tofauti, kuna eneo mwalimu anabeba mzigo?
Naam, kwa sababu kama mchezo wetu tuliocheza kwa Mkapa, hata kwa shabiki tu ambaye huna profession, huna uelewa sana na mpira, unaona kabisa huyu ameshachoka. Tracing ya mpira hakabi, anatembea. Sasa unahitaji matokeo.
Kio. Kwa hiyo mwalimu, ngoja leo tuone atawapa kitu gani. Kwako George, matarajio yako mchezo wa hii leo ni nini kama shabiki wa Young Africans?
No. Oh, nikiwa kama shabiki kuna kitu nataka niwaambie. Sisi malengo yetu ilikuwa ni kuingia makundi. Hiki cha sasa hivi ni cha ziada.
Ziada wakati juzi mpo Kigamboni mnatuambia mnapiga mtu 4.
Ni ziada, ni ziada. Hapana, ni ziada. Sio kwamba tusishangilie kwa sababu ni ziada. Ha, nafasi ya kushangilia ipo pale pale. Kwa hiyo hichi ni ziada, lakini tunajifunza afu tuna hivyo yani lazima tuko tunajifunza afu tunaongezewa nyama. Yaani sasa na umeenda buchani umewekewa nyama kilo 1 afu achukue mfupa akuwekee, utalalamika? Hauwezi ukalalamika. Kwa hiyo ni kitu cha nyongeza ambacho wanatupa. Kwa hiyo tusilalamike kupata miemko.
Bwana Abogasti, huyu bwana kaanza kwanza kunya. Yeah. Kwa sababu nimemuuliza matumaini ya mchezo wa leo, ukasema kwamba hiki saizi ni bonus kinachopatikana.
Hii ni bonus.
Kwa hiyo Kwa tafsiri fupi, mchezo wa leo unaweza ukatoa hatima yenu mkajua bwana hili kwa bonus au ngoma bado ipo.
Naam. Naam, leo wanaweza kutuonyesha kwamba wanatuongezea nusu nyingine au tukutane mwakani.
Tukutane mwakani.
Leo tukipigwa tena kama kule kwa Belouizdad kule, matumaini yanakata.
Vitu vitatu.
Naam.
Imani yako inaamini ushindi, inaamini kufungwa au ina hofu?
Ninaamini ushindi kwenye mechi yoyote ya Yanga.
Lakini uso wako hauamini ushindi unavyoonekana.
Ninaamini ushindi. Hata ile game ya Belouizdad nilikuwa na imani ya ushindi kabisa, lakini
Unaonekana una hofu. Ilikuwa tofauti.
wale jamaa walipata nafasi tatu wakapiga goli tatu.
Goli tatu.
Sisi tulipata nafasi nne hatukufunga hata moja. Kwa hiyo
Nimekuuliza swala la imani kwa sababu ya unavyoongea, uso wako unaonekana unaongea ukiwa na hofu.
amna, sina hofu. Labda
Goli ngapi unaona? Tumalize.
goli ngapi? Leo kuna 2-1.
Mnashinda 2-1.
Naam.
Ng'andu, kabla hujapuliza vuvuzela. Leo unaona ngapi?
Mimi niko sala ndugu yangu, naona 2-1. Naona wafungaji akiwa Pacome na Azizi Stefano Ki. Kwanza wachezaji wangu wanaitaka mechi ya leo. Kwa wachezaji wanataka mechi ya leo, kwamba leo jasho lao litavuja uwanjani. Na sisi washabiki tumwambia leo hatukubali matokeo ya kufungwa au ya sare, tunataka ushindi ili tuje hapa, tuje tumalize shughuli yetu hapa. Unajua tukipata pointi 6 dhidi ya Medeama, Belouizdad hapa tumwachi. Tutakuwa na 10, tunafuzu bila wasiwasi.
Kwa hiyo hizi za leo ni muhimu.
Leo ni muhimu kuliko zozote zile. Kuliko hata mechi ya Al Ahly. Mechi ya leo ni muhimu kuliko mechi yote. Kwanza ni type yetu afu tunamuweza. Al Ahly sio type yetu, Belouizdad sio type yetu, ila Medeama ni type yetu kabisa. Kwa hiyo tusimfunge.
Bana Ng'andu, chukua receipt hapo. Huyu Belouizdad ni?
Receipt na Belouizdad sio type yetu. Al Ahly sio type yetu. Ila huyu Medeama ni type yetu na tunamweza size yetu. Medeama sawa sawa kama Nandanda au KMC tule mpatano.
Hawa ndio akifungwa wanafukuzaga kocha wakiwa majukwani. Bwana Kevi, wewe leo ukiangalia kwenye eneo zima la prediction, unaona leo ushindi upo kwenu, na kama unaona ni goli wastani kama ngapi
Yes, ushindi unaweza kupatikana na kitu ambacho naamini hata clean sheet leo inaweza ikapatikana.
inaweza kupatikana?
Naam.
Na mchezo wa leo ndio ambao unaweza kuwapa picha nyinyi wana Yanga kwamba goma hili lipo au tunaishia makundi.
Yes, kwa sababu huu ni mchezo wa tatu na sisi mpaka sasa tutakuwa tuna pointi 1. Kwa kama tunapata alama 3 leo tayari ni pointi 4 hizo. Na hapa nyumbani tuna michezo miwili ya nyumbani bado, ambapo tukifanikisha hapo tayari tunapata pointi zetu 10. Maana Belouizdad watakuja hapa, nadhani Medeama pia atakuja hapa.
Pointi zenu 10. Nitakuja hapa, yes.
Tabakisha mchezo wa away tu wa Al Ahly.
Sasa bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga kutoka Mwenge pale. Kwa mujibu wao, wao wanaamini ya kwamba mchezo wa hii leo ni mchezo ambao utafungua njia na kujua kama hiki walichokipata ni bonus ya kufika tu hatua ya makundi, tukutane mwakani, au kama watakuwa na safari ya kwenda katika hatua ya mtoano. Bwana, niwashukuru sana, karibuni sana. Tabulele.
La.
Ah, kumbe bado mna nguvu, au sio? Puliza kidogo ili watu wasikie.
Au tuamshe kidogo.
Au kuja na vuvuzela umelipakata. Umekuja na vuvuzela umelipakata. Bwana, vuvuzela hilo lipo moja tu. Na hilo analo Ng'andu. Bwana, ni mashabiki wa Young Africans kutoka Mwenge, alikuwepo Kevin Mlai pamoja na Ng'andu Mustafa, lakini pia bwana George naye pia alikuwa yuko hapa ndani. Wameweza kuzungumza kile wanachokitamani, kile wanachokiamini, lakini pia maeneo ambayo walikosea kwenye michezo iliyopita. Young Africans saa 1 usiku hii leo wanakipiga dhidi ya Medeama kule nchini Ghana. Tunaendelea kuzungumza hapa jambo la Azam FC ndilo ambalo tutakuwa tunafuata. Tutaangazia kwenye safari nzima ya Feisal Salum Abdallah Feitoto na performance yake ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini pia tutaangazia mwenendo wa timu ya Azam kwa ujumla katika harakati za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nabii Meja na Elbogasti wote wako hapa, tunakuja kuungana nao kuendelea kupiga story zaidi kwenye show ya mashabiki. Usitoke, back nasi mpaka saa 7 mchana.
Kipenga Extra.
Mwenyekiti mtendaji, management na wafanyakazi wote wa makampuni ya IPP tunaungana na Watanzania wenzetu kutoa pole kwa wananchi wa Hanang mkoani Manyara kufuatia mafuriko yaliyosababisha vifo, majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali. Mwenyezi Mungu awape majeruhi uponyaji wa haraka na kuwapa pumziko la milele marehemu wote. Amina.
I don't eat pork. Breakfast in the making. Off the rip, I whine like I'm Jamaican. Check out my hair, Peruvian, Malaysian. I cut it off and I cut you off if you fake and you hate it. I know they can't take all this money I'm
Friday Night Live. Ehe, sasa sikia, mchongo tumeurudisha tena kwenye mikono yako, yaani ni wewe tu na simu yako janja. Fanya hivi, rekodi video yako fupi ukichagua ngoma kali na kutuma shoutout kwa wana kijanja zaidi. Tuma video yako kupitia WhatsApp namba 0748333362. Yaani ni kali za wana. Wanangu we, ni kila Jumatatu hadi Jumamosi 7:30 mchana na saa 12 kamili jioni hapa EATV. Kali za wana, kijanja zaidi.
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Utamrudia ex wako ama bora kufa, bora kufa, timpagane ama bora kufa, bora kuta.
TGIF, thank God it's Furahi Day kwenye Chemba. Ni sikukuu gani ndani ya mwaka unaipenda na ni kwa nini? Share na sisi na sisi tutashare na wewe kwenye hii holiday season. Usikose 5 Select saa 11 mpaka 12 jioni. Baby.
Ya kwamba weekend tunaienda tena kwa upande wa Premier League, na hivi sasa unapaswa kupanga kikosi chako kwa ajili ya michezo ya raundi ya 16. Kwa hiyo panga sasa kikosi chako ili uweze kuwa sehemu ya washindi wa EA Radio Fantasy League kwa msimu huu wa 2023 2024, na tukiwa kwenye raundi hiyo ya 15, games zimemalizika hapo jana, na jana ilikuwa kama surprise surprise, watu wakishuhudia Spurs wakipoteana, Newcastle wakipoteana kwenye michezo ya hapo jana, maumivu yamezidi kuongezeka. Kwa hiyo mara baada ya mambo labda hayajawa mazuri sana kwako, unaweza kufanya makeup kwenye michezo mingine ambayo itaenda kuchezwa weekend hii. Nakumbuka huu ni mwezi wa 12, ni mwezi ambao unakuwa na michezo mingi sana, double games zinakuwepo. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu na cha msingi kama wewe kukumbuka kupanga kikosi chako muda wote. Lakini kama wewe unacheza fantasy na haupo kwenye ligi yetu ya EA Radio Fantasy League, basi jiunge kwenye ligi yetu kwa code number ya RN0CU5, RN0CU5. Hiyo ndio code namba yetu, na hizi herufi zote zinakuwa ni herufi ndogo. Na kwa sasa tunadhaminiwa na DStv Tanzania pamoja na mtandao super wa Vodacom. Na kumbuka upande wa Vodacom, Mr Shangwe yupo mtaani kwako akiwa anaendelea kusambaza shangwe, lakini pia anagusa maisha ya watu, anaendelea kugusa maisha ya watu kwa kuhakikisha ya kwamba kila kilichokuwa bora kinahitajika kwenye maisha, hususan bima ya afya, basi Watanzania wanakuwa wanapata. Na kumbuka kuna bima za afya mama pamoja na mtoto zitakuwa zikitolewa kwenye hospitali zote za rufaa hapa nyumbani Tanzania, ambayo itakuwa ni bima za afya za mwaka mzima. Miamala yako ambayo unakuwa unaifanya kupitia M-Pesa app, lakini pia kuna ile menu ya nyota 150 nyota 00 alama ya reli, miamala yako unavyokuwa unaikamilisha, basi kuna pasenti ilikuwa inaenda kusaidia mama pamoja na mtoto.
Yes, na jana wamepata bima kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam, yes.
Wamama 300 na watoto waliozaliwa 300.
300
Uhakika wa bima wamepata jana kutoka kwa Mr. Shangwe.
Kwa Mr. Shangwe.
Jana ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa ukiwa na Vodacom bwana unagusa maisha.
Oh, yes, jana
Lakini kwa upande wa DStv bwana unapiga nyota 150 nyota 53 alama ya reli unalipia kifurushi chako na unaendelea kuenjoy zaidi kwa kutazama tamthilia pamoja na ligi mbalimbali duniani kote ambazo zinachezwa hivi sasa. Kwa hiyo wewe ambacho unapaswa kukifanya ni kuhakikisha tu kwamba unalipia kingamuzi chako, na huu ni msimu wa sikukuu, msimu ambao una mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo jiunge hivi sasa na mtandao Super Vodacom, lakini pia uendelee kuenjoy ukiwa upo na DStv. Bana, kwa upande wa ligi kuu jana ilipigwa michezo miwili, Namungo wakiwa nyumbani wakaifunga Mtibwa bao 1-0, lakini mchezo wa mwisho ulipigwa saa 3 usiku, Azam FC walipata ushindi wa mabao 5-0 wakiwa wanacheza dhidi ya KMC.
Ndio. Yeah. 1-0.
Mchezo wa 4 mfululizo Azam wanashinda, mchezo wa pili mfululizo Azam wanapata ushindi wa mabao 5-0 Elbow.
Yes, kwanza kwangu ilikuwa ni surprise kwa KMC. Of course Azam wako kwenye form nzuri, wamekuwa na aina hiyo ya matokeo, lakini sikutarajia kwa KMC kwa sababu KMC pia kwa msimu huu ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa kwenye form nzuri sana. Kuangushiwa jumba la goli 5 kwangu ilikuwa surprise kwa kiujumla kimchezo, lakini nini kilisababisha?
Kiujumla.
Ni quality ya Azam FC kwa namna ambavyo ile kiu ya kuattack imeongezeka mno kwa Azam FC kiasi kwamba sio timu inayojilinda tena kupitia nyuma, inajilinda kupitia juu. Maanake kuanzia kwa Faisal utakwenda kwa Dube, utakwenda kwa Kipre Junior, yani Jibril, unakuta ni timu ambayo inashambulia muda wote.
Kina Jibril Sila.
Yaani haikupi nafasi ya kuanzisha mpira kwenye eneo lako ukapumua. Na wao wakiwa wanakuja kwa kasi. Yaani kiasi kwamba kama ni counter hawakupi room ya kujipanga.
Na jana bwana, unajua kuna muda inafanyika sabu ya Azam, Bangala ndo ananyanyuka.
Maanake muda wote unakuwa kwenye madhara makubwa. Yes. Yeah.
Sawa bwana, ananyanyuka Akaminko, ananyanyuka Sopu.
Yeah.
Unasema bwana, hii ndani kuna watu, nje kuna watu.
Hii ni sabu, yes, unaona. Kwa hiyo ni timu ambayo imebalance, lakini pia ina wachezaji ambao ukiacha kina Bangala ambao ni jua la jioni, bado ina vijana wengi Azam FC. Manake falsafa ikikubali kama ambavyo imekubali sasa hivi, mpinzani utakuwa unateseka sana muda wote, utakuwa unautafuta mpira kama watu watakuwa kwenye ubora wao, ndicho kinachotokea. Lakini inaongoza Faisal, tunamjua tangu alivyo advance kwenda kutoka kwenye namba 6 na namba 8 akasogea zaidi eneo la namba 10, amekuwa akitenda haki zaidi kwa sababu ana uwezo wa kufunga pia, lakini ku create kwa kiasi chake, na ndio maana ana kwenye magoli ana magoli 7, kwenye assist ana assist 4, maana amehusika kwenye magoli 11.
Creative. 11.
Maanake huyo mtu mhusiko wake kwenye timu ni mkubwa, na kwa sababu ana energy, ana uwezo wa kucheza dakika zote kwa namna alivyoanza mchezo, dakika ya kwanza mpaka ya 90 bado ni kijana, ana energy, ana vision.
Kubwa.
Yaani unamuona ni mchezaji ambaye yuko tayari, na akiwa kwenye form inakuwa ni bahati nzuri kwenye timu. So Azam FC wamejipata, na kwa kuifunga goli 5 timu kama KMC ambayo na yenyewe ilikuwa kwenye run nzuri, manake confidence inaongezeka kwenye kikosi, desire inaongezeka zaidi, na kama kulikuwa na myumba kuyaona malengo ya ubingwa kama anaweza akapotea, sasa wao wenyewe ile ari inarejea na wanaanza kujiconsider kwamba sisi ni washindani wa kuelekea kwenye ubingwa.
Ongezeka. Bingwa. Meja.
Yeah.
Azam bwana michezo minne. Sasa hizi wanaongoza ligi.
Naam.
Wana pointi 25 ambazo nazo pale.
Na tano nadhani.
Tuwaamini Azam. Azam wamejipata.
Hapana. Hawezi kujipata kwa sababu nishawahi kuzungumza Azam wako katika rani ya ubingwa. Hicho nachokiona ni kwa sababu hizi timu za Kariakoo sasa hivi ziko likizo. Umeelewa? Lakini siamini kwenye Azam. Kwa sababu Azam wenyewe hawako kwa ajili ya ubingwa, lakini kama ubingwa wangekuwa wanautaka. Nisikize vizuri. Kama ubingwa wangekuwa wanautaka kwa hizi timu za Kariakoo zote mbili, kwa maana ya usajili na timu zao, yani timu yao ilivyo, yani wako vizuri kwa maana ya wachezaji na nini.
Mechi 11, alama 25, funga mabao 29, michezo minne ya mwisho wamefunga goli 16, wameruhusu bao moja tu.
Lakini
Shinda michezo minne mfululizo, piga mtu 5-5 mara mbili mfululizo. Hii haiashirii jambo.
yani nimekwambiaje, ubingwa hawautaki, lakini wana uwezo huo. Umeelewa? Nilishawahi kukuambia kwamba Azam wako kibiashara zaidi. Umeelewa? Wako pale kwa ajili ya kuzipromote Simba na Yanga ziweze kukua ili wao waweze kuingiza maokoto. Yani management ya Azam ubingwa hautaki.
Yaani manager ipi sasa? Maana pale kwa upande mabiashara. Yaani Azam FC anaipromote vipi Yanga
Azam FC inanufaika nini na Yanga na
Yani Azam, wewe hujanielewa.
na Simba?
Yani Simba na Yanga zinapo drop, nisikilize vizuri basi, hujaelewa.
Hapa tunazungumza Azam team.
Yaani wewe ujue Kasuga, unataka kukabia jua wakati hujaelewa. Yani Simba na Yanga zinasaidia biashara ya mmiliki wa Azam. Umeelewa? Kwa hiyo Simba na Yanga zikidrop, yani kwa maana Azam wawe bingwa, nani atakaye kuangalia Azam ikicheza na JKT Ruvu?
Kwa Azam wajidhoofisha wenyewe?
Yani wako kibiashara.
Meja.
Sasa wanashindwa nini nafikiri? Sasa subiri si Azam unaona kali je kutana na Simba hapa. Hata Simba yenye matatizo tu. Unaweza kukuta Azam akala hata tatu.
Kwani Simba sikatolewa na Azam msimu uliopita kwenye FA?
Kutolewa kwenye nini? Sasa FA ndo nini bwana?
Azam kachukua alama 4 kwa Simba kaka, msimu kwenye ligi.
Kwenye nini? Tunazungumzia swala la yani kwamba mechi Simba na Azam inatakiwa point hapo. Yaani Simba hawezi kupita. Wafikiri Azam hata iwe yani umchukue hata Ronaldo mweke, Messi mweke. Yaani Azam anafungwa.
Kwani msimu uliopita Simba alikuwa hazitaki point?
Nakwambiaje Simba ile iwe imechoka choka. Alafu Simba wanahitaji pointi 3 wanacheza na Azam. Azam mchukue Messi, Ronaldo, sui na Lewandowski mweke pale. Azam anafungwa.
Lukman, unamsikia Meja, shabiki wa Simba.
Naam.
Ivute maiki juu, ivute maiki juu. Wewe ni shabiki wa Azam. Hiki kinachozungumzwa kinazungumzwa zaidi ya mara moja.
Naam.
Sasa hizi mpo kwenye form nzuri. Wewe kama shabiki unaamini kwamba huu mwendo ndo mmeuanza na ubingwa tuhesabu?
Kusema ukweli Azam FC mwendo ndo tumeuanza na sio leo tu watu kula tano. Hizi tano sasa hivi sisi imekuwa kama ni utaratibu wetu. Yaani ukija unakula tano. Unajua watu wanaichukulia poa Azam jinsi ilivyo, lakini mimi nakwambia kwamba Azam msimu huu tuna jambo letu. Tuko kimya kimya. Ya, jana KMC kilichowakuta, kwa sababu mimi bwana fani yangu ni mashairi.
Hebu tupe shairi kidogo kwa kilichotokea jana. Tunogeshe hapa, labda Meja anaweza akaelewa. Kula kwanza shairi. Tupe shairi kaka.
KMC KMC nawaambiaje? Wakakusanye mapato mpira watu waachie sisi. Azam ni mwendo wa vipigo, yani sisi ndo mafisi. Ukija kwetu ni kichapo, wala si hatuna wasi. KMC waliakanyaga tukawapa hamsa. KMC kilichowakuta, yani kwa ukweli waliti. Yani tuliwakunguta tukawafundisha boli. Bao tano tukawapa Azam ni raha kwa kweli. KMC waliakanyaga tukawapa hamsa.
Bwana huyo ni Lukman.
KMC walihisi baridi mpira iliza kuwapigia.
Bwana Lukman, muda ukiwa unakimbia, hilo ni shairi kwamba Meja anasema Lukman ana kiroba cha unga.
Ana kiroba cha unga, na kimaliza kuimba tu kiroba cha unga kiko nje.
Okay, kwa hiyo na Jumatatu na mechi na JKT tano nyingine tena.
Naam. Sasa hivi ni mwendo wa, yani ukikoswa tatu kupigwa na Azam basi tano. Yani ukiangalia timu yetu kwa ujumla, yani zile winga zetu sisi namba 7 na namba 11 aisee ni balaa. Ukimwangalia Jibril Di Maria Sila, ukimwangalia Kipre Del Mora Ronaldinho Junior, e bwana ni balaa. Alafu pale kati kuna mwamba Lewandowski Dube. Huyu Dube ni hata kuona anafunga sana magoli hata danke onana. Hapa ndo Karisji tumpeleke Barcelona. Muite Dube Dube lelo ukipenda Lewandowski.
Inatosha Lukman. Bwana Dube anaenda kama Robert Lewandowski.
Lewandowski.
Bwana pia kwa upande wa Faisal Salum Abdalla amekuwa na kiwango bora sana. Goli 7, assist 4, mchango ambao 11 kama ambavyo Elbo alikuwa amegusa. Tumsikie Fei mwenyewe akizungumza hiki ambacho anakipitia hivi sasa, lakini akasema kuhusiana na MVP wa ligi, tusubiri tutaona. Fei Toto.
Muhimu kujitunza, kuheshimu kipaji chako na kufuata maelekezo ya walimu, kwa sababu unapojitunza na unafuata maelekezo ya walimu, uwezo wako unazidi kuwa zaidi sasa. Mungu ndio kila kitu katika maisha sasa. Na kesho yetu sisi anaijua Mwenyezi Mungu. Sio kitu kingine. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa alipofikia. Mimi target yangu ni kupambania timu yangu tu, sio kitu kingine. Mimi kupambania timu yangu na kufika malengo, hamna kitu kingine. Waendelee kunisupport, mimi nitaendelea kupambana, waendelee kunisupport. Kwa hiyo hivyo. Ni vipi? Tumombe Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana. Hamna, mimi mpira ni kazi yangu sio. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kupambana. Sehemu yote ninayoenda ile ni wajibu wangu mimi kupambana na kukipambania kipaji changu. Kwa hiyo ni kawaida yangu.
Yes, yeye ni sauti ya Feisal Salum Abdallah Feitoto akizungumza, anasema kwa sasa ni jambo zima ni kujitunza, juhudi kwa hiki ambacho anakifanya, lakini swala MVP bwana, inawezekana kijana anaendelea kupambana zaidi. Bana, tukiwa tunaendelea kupiga story, tugeukie kwa upande wa nani kapata nani kakosa, na utapiga simu hapa kupitia 0653231352, 0653231352. Piga simu kwenye namba hiyo, tutakuja kupokea kwenye nani kapata nani kakosa, na ndiyo ambayo inafuata.
Kipenga Extra.
Babu huyu ndio mkali wa maswali magumu yanayowashinda watu na kuwapiga rungu. Lukaku Cavani nadhani. Au basi Mtibwa Sugar sikachukua mara mbili.
Nani kapata? Nani kakosa? Kwenye Kipenga Extra.
Bana, yes, nani kapata nani kakosa kwenye Kipenga Extra ndio ambayo tupo nayo hivi sasa. Nitoe tu tahadhari mapema, ukiwa unapiga simu, tafadhali tafadhali usipige simu ukajisikiliza kupitia redio au ukajisikiliza kupitia TV. Tafadhali tafadhali, ukipiga simu kaa mbali na TV yako, kaa mbali na redio yako, au kama unasikiliza sikiliza simu, usisikilize redio wala usisikilize TV. Hiyo tahadhari ni ya mapema, na wakati huu ujumbe unakufikia, kabla hujafanya hivyo, nikwambie hapa ndani sisi tupo na maji safi kabisa.